Mtazamaji, imewadia saa ambayo ukweli hupewa sauti na sauti hupewa ukweli. Karibu ndani ya TVC247. Jina langu ni Martin Bays.
Nami ni Pauline Atelo ndani ya TVC247 pale ambapo habari hukutana na umakini na umakini hukutana na uhalisia, ndipo safari yetu huanza.
Waswahili husema penye nia pana njia, na nia yetu kila siku ni kukuhabarisha yaliyojiri,
Na tunaposema taarifa hatumaanishi maneno matupu tu, bali tunamaanisha simulizi zenye uzito, zenye kuguza maisha ya kila mmoja wetu.
pamoja na mengi ambayo yamegonga vichwa vya habari, mengine yakitikisa nchi, mengine yakijenga taswira mpya.
Basi kabla tu hatujaanza, turuhusu tuweze kukushukuru wewe mtazamaji, kwa sababu bila wewe basi sauti hizi zisingekuwa na masikio.
Maana bila umakini wako taarifa zetu hazipati dhamani.
Kaa mkao wenye kupokea, fungua moyo wenye kusikiliza, kwa sababu dakika chache zijazo zinaweza kubadili mtazamo wako wa kimaisha.
Hivyo basi tuanze kwa kidokezo ambacho kiko zaidi juu ya orodha yetu. Karibu.
Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini zazua changamoto kwa wakati, huku mafuriko na barabara mbovu zikiongezeka.
Masomo katika chuo kikuu cha Maasai Mara yanaendelea vyema baada ya muhula kuanza rasmi.
Watu 6 wafariki huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia ajali mbaya katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa Highway.
Kenya inalenga kupata mabilioni ya shilingi kupitia mpango wa kuuza mifugo katika soko la Algeria.
Na kwa upande mwingine, polisi wakamata watu 60 katika nchi za Amerika ya Kusini kufuatia operesheni ya kimataifa dhidi ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto iliyoratibiwa na Interpol.
Na michezoni, Real Madrid imetangaza kujiondoa katika mbio za kumsajili kiungo wa kati wa Manchester United.
Jiunge nasi katika habari kamili. Karibu.
Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini zimeanza kuathiri shughuli za kila siku za wananchi. Baadhi ya barabara zimeharibika na nyingine kufurika maji, hali iliyosababisha usumbufu wa kusafiri, na wafanyabiashara wanategemea barabara hizo kwa shughuli za kila siku.
Katika maeneo ya mabondeni na karibu na mito, wakazi wameanza kuhofia kuongezeka kwa mafuriko yanayoweza kuhatarisha maisha na mali zao. Baadhi ya familia zimeripotiwa kuhamia maeneo ya juu kwa muda ili kujikinga na maji yanayoongezeka. Wakulima pia wameeleza kuwa mvua nyingi kupita kiasi zinaweza kuharibu mazao mashambani.
Shule kadhaa zimeathiriwa na hali hiyo, huku wanafunzi wakikumbana na changamoto ya kufika shuleni kutokana na barabara mbovu. Wazazi na walimu wamelazimika kupanga mbinu mbadala ili kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo licha ya changamoto za usafiri.
Maafisa wa hali ya hewa wameonya kuwa mvua zinaweza kuendelea kwa siku chache zijazo. Wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari, hasa wale wanaoishi karibu na mito au mabondeni, ili kuepuka madhara yanayoweza kusababisha na mafuriko.
Na tukiangazia taarifa za elimu ni kwamba masomo katika chuo kikuu cha Maasai Mara yanaendelea vizuri kufuatia kuanza rasmi kwa muhula wa pili. Wanafunzi wengi wameripoti kurejea chuoni tayari kuendelea na masomo yao, huku wahadhiri wakianza vipindi kulingana na ratiba ya chuo.
Huduma muhimu kama maktaba, maabara na mifumo ya mtandao zimeendelea kufanya kazi ili kusaidia wanafunzi katika kujifunza na kufanya tafiti zao. Wanafunzi wameeleza kuwa mazingira ya masomo kwa sasa ni tulivu na yanapewa nafasi ya kuzingatia taaluma zao.
Aidha, shughuli za vikundi vya wanafunzi na shughuli za kijamii zimeanza kurejea polepole sambamba na masomo, hali ambayo imechangia kuimarisha mahusiano kati ya wanafunzi huku wakipata nafasi ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo chuoni.
Kwa ujumla, kuanza kwa muhula wa pili kumeleta matumaini mapya kwa jamii ya chuo. Wanafunzi na wahadhiri wanaendelea kushirikiana kuhakikisha kuwa masomo yanaendelea bila vikwazo na kwamba malengo ya kitaaluma yanafikiwa.
Na habari za tanzia ni kwamba watu 6 wamefariki dunia huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia ajali mbaya barabarani iliyotokea katika eneo la Manyatta kando ya Nairobi Mombasa Highway. Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Chane Executive na trailer katika mgongano uliosababisha vifo na majeraha kadhaa.
Kwa mujibu wa ripoti za awali, dereva wa basi hilo alikuwa akijaribu kulipita gari lingine kabla ya kugongana na trela iliyokuwa ikitokea upande wa pili wa barabara. Mgongano huo ulisababisha uharibifu mkubwa wa basi na kusababisha baadhi ya abiria kunaswa ndani ya gari.
Wahudumu wa dharura pamoja na wananchi walifika haraka katika eneo la tukio kusaidia kuwaokoa majeruhi. Watu waliojeruhiwa walikimbizwa hospitali ya Voi kwa matibabu, huku baadhi yao wakiripotiwa kuwa katika hali mbaya.
Na maafisa wa polisi wameanza uchunguzi kubaini chanzo kamili cha ajali hiyo. Wametoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanapotumia barabara kuu hiyo ambayo hutumiwa na magari mengi kila siku.
Tukisonga tunaangazia hali ya uchumi nchini Kenya, ambapo Kenya imelenga kupata mapato ya mabilioni ya shilingi kupitia mpango wa kuuza mifugo katika soko la Algeria. Hatua hiyo inalenga kuimarisha biashara kati ya nchi hizo mbili na kuongeza fursa kwa wafugaji wa ndani.
Tukiendelea ni kwamba mazungumzo kuhusu mpango huo yalifanyika kati ya maafisa wa serikali ya Kenya na wawakilishi wa Algeria ili kujadili namna ya kuhakikisha usafirishaji wa mifugo kwenda katika soko hilo jipya. Ushirikiano huo unatarajiwa kuimarisha sekta ya mifugo nchini.
Na wataalamu kutoka Algeria pia walitembelea Kenya ili kuangalia mifugo ya uzalishaji wa mifugo na kutathmini uwezo wa nchi kusambaza kondoo kwa soko lao. Ziara hiyo iliwapa nafasi ya kujionea uwezo wa wafugaji wa Kenya katika uzalishaji wa mifugo.
Na serikali ya Algeria inapanga kuagiza hadi kondoo milioni 1 ili kukidhi mahitaji ya nyama hasa wakati wa sherehe ya kidini na El Adha. Mpango huo unaweza kuwa fursa kubwa ya kiuchumi kwa wafugaji na wafanyabiashara kwa mifugo nchini Kenya.
Polisi katika nchi kadhaa za Amerika ya Kusini wamewakamata watu 60 ambao walishukiwa kuhusika na mtandao wa unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto katika operesheni iliyoratibiwa ya Interpol. Operesheni hiyo ililenga kuvunja mitandao ya uhalifu iliyosambaza maudhui ya ukusanyaji wa watoto mtandaoni.
Kwa mujibu wa maafisa wa Interpol, operesheni hiyo ilihusisha ushirikiano wa polisi kutoka nchi kadhaa katika eneo hilo. Uchunguzi ulianza baada ya kugunduliwa kwa shughuli za mtandaoni zilizokuwa zikisambaza picha za video za unyanyasaji wa watoto.
Katika msako huo, polisi walifanya upekuzi katika nyumba kadhaa na kukamata vifaa vya kielektroniki kama kompyuta na simu vinavyodaiwa kutumika kusambaza maudhui hayo haramu. Watoto kadhaa waliokuwa katika hatari pia waliokolewa wakati wa operesheni hiyo.
Maafisa wa usalama wamesema uchunguzi bado unaendelea ili kuwabaini washukiwa wengine wanaohusishwa na mtandao huo. Mamlaka zimeanza kuendelea kushirikiana kimataifa ili kupambana na uhalifu unaowalenga watoto.
Na huo ndo mwisho wa taarifa ambazo tumekuandalia hii leo, ikiwa siku mbashara kabisa, siku ya kumbukumbu, siku ya Alhamisi, wengi wanasema ni siku ya TBT. Hivyo basi, katika kauli ya siku nikuulize, je, umewahi kuwa pale ambapo mama anaonja, wakati ambapo mama anapika nyama akionja, pia wewe unatamani kuonja? Jibu lako utatutumia pale kwenye comment section. Nite Martin Base siku zote, alamsiki.
Tukutane hapo kesho katika habari nyingine. Jina langu ni Pauline Atelo.